Shalom, shalom ndugu mpendwa, shalom. Ninamsalimu wote katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo sitaanza mbele na maneno, bali nitaanza na kusoma neno. Mungu atusaidie sana. Nasoma katika kitabu cha Mathayo sura 9 mstari wa 9, anasema: na wakati Yesu alipokuwa akipita toka pale, aliona mtu aliyeitwa Mathayo akiketi kwa pahali pa kupokea kodi, akamwambia unifuate. Akaondoka akamfuata. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Huyu ni Mathayo. Mathayo alikutanishwa eko nafanya kazi yake. Mungu atusaidie sana. Mathayo alikutanishwa eko fasi ya kupokelea kodi, lakini kipindi Yesu alimuita, ndugu mpendwa, akuangalia hasara yenye atapata katika kazi yake, akuangalia ni hasara gani yenye ataomba, nitaomba namna gani kwa kazi yangu, bali aliangalia nafsi yake. Akikufa leo nitaenda wapi nikishakufa? Kesho maisha yangu itakuwaje nikishaitwa marehemu? Mungu atusaidie sana, kwa sababu sio mali yako ndugu mpendwa itabadilisha kuitwa wewe kuwa marehemu. Sio maisha unayoishi ya kizambi na ndio itabadilisha wewe ni hukumu usipate hukumu. Bali ndugu mpendwa, ukimpokea Yesu Kristu na unaishi sawasawa na mapenzi ya Yesu Kristu, jua ya kusema ndugu mpendwa, utabadilishwa hukumu kwa yote ulikuwa unayafanya, kwa yote ulikuwa haimpendezi Bwana. Lakini kipindi utampokea Yesu Kristu, ndugu mpendwa, Mungu ataivuta yale yote ulikuwa unayatenda. Mungu atusaidie sana. Mathayo aliacha yote. Mathayo akuangalia, alikuwa anaikala pa kazi yake kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni makuta ngapi alikuwa anaingiza. Lakini kwa siku ya leo ndugu mpendwa, watumishi wa mingi wa Mungu wanasimama kwa ajili yako wewe peke yako tu, kuokoa nafsi yako wewe mtu wa Mungu. Watumishi wengi tunasimama kwa sababu ya kupaza sauti kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja, lakini unajitetea katika dhambi. Unasema nikiacha hii kazi yangu ndio inaniletea makuta, nikilongofya na mimi napata hela, nikisema uongo na mimi napata makuta ya kupeleka watoto shule, nikienda kufanya washarati napata makuta, nikijiuza mimi napata makuta, nikifanya wazinifu mimi napata makuta. Maana unaiangalia kwanza ile dhambi, unaitia ya kwanza par rapport ya kumpokea Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Samani ya wewe mwenye kujiita kuwa Mkristo, samani yako ni ndani ya Yesu ndugu mpendwa. Hautapata samani nje ya Yesu. Hautapata amani wala furaha ndani ya Yesu, ndani ya nje ya Yesu Kristo, bali utapata ukikuwa ndani ya Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Mkitabu kia Mathayo anatuambia kusema Yesu amesharudi kuchukua dhambi zako, kuchukua mzigo wako. Mungu atusaidie sana. Kwa nini unang'ang'ania mizigo yako? Kwa nini unajitetea kwa sababu ya mizigo unayokuwa nayo? Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Ni kipindi cha kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Ni kipindi cha kumpatia Yesu akutilie garanti maisha yako ndugu mpendwa. Hatuna garanti chini ya jua, hakuna garanti. Na kipindi hiki tunakuwa ni kipindi kibaya, sio kipindi cha kuwa tena ma distraction, sio kipindi cha kuwa tena ya kusema unaangalia vya kidunia, unaangalia hiki, unaangalia hiki. Hapana, ni kipindi cha kujikana, ni kipindi cha kutazama maisha yangu kesho itakuwa je nikikufa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lazaro na ule tajiri, ule tajiri alilia, alisema munirudishe hata sekunde moja. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Alisema mturudishe, munirudishe hata sekunde tu, niwaambie wa ndugu yangu wasikuje huku. Kweli ndugu mpendwa, ule tajiri angerudia na anaokoka, akungekuwa hata mtu mmoja atamfikia katika wokovu yake, wala wale waliokufa weko kumangojeo kule. Ndugu mpendwa, wakisema kurudia hata dakika 5-6 wataokoka na hakuna hata mwenyewe atawafikia katika okovu wao. Lakini kwa sababu ndugu mpendwa, ukishakufa hakuna tena kurudia. Uchagule vema ukingaliki mzima. Mungu atusaidie sana. Ukishakufa ndugu mpendwa, hakuna fasi yenyewe utaenda. Sio hiyo mali yako wewe na ndio itakufungulia mbingu, hapana. Sio hiyo mali yako Kujivunia hiyo maisha yako unayoishi ya kusema mimi napewa heshima sana na watu, mimi niko pastor, mimi niko askofu, mimi niko bishopu. Unakuwa unajiita majina majina. Kuna watu wanajiita majina yenye kuwa hai, kumbe ni wenye kufa, ni wenye kufa zamani, lakini wanashindwa kujitambua. Majina yao inaendelesha kuwatia kuwa hai, lakini ni wenye kufa. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Lakini yeye Mungu ndio anaangalia, anakuita, anasema njoo, unakatala, anagonga mlangoni kwako, unaukatala. Ndugu mpendwa, siku inakuja, sio hiyo mavazi yako unayovaa kila unapokucha unabadilisha kusema hapana, na ndio itanibadilishia nani hukumu yangu. Sio hiyo mali, hapana, sio magari, sio nini, hapana. Ndugu mpendwa, ni kipindi cha kumkabidhi Bwana maisha yako, akuchungie. Mungu atusaidie sana. Kipindi utakapokufa katika dhambi, ndugu mpendwa, unapoteza mwili na roho. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Mungu atusaidie. Jehanamu haikuumbiwa kwa ajili ya mtu, bali iliumbiwa kwa ajili ya shetani, kwa sababu ya moyo mgumu, ndugu mpendwa, kwa sababu ya mioyo migumu, na ndio ile inasababisha watu wataingia jehanamu, wapende wasipende, kwa sababu ya mioyo migumu. Mungu atusaidie sana. Na kama unashauriwa, unaambiwa maneno, unashindwa kukubali, Mungu anaenda kugeuza roho yako, anatia moyo mgumu kama vile alivyotia kwa Farao, ili uangamie tu uende jehanamu. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Ni kipindi cha kumkabidhi Yesu maisha yako. Kipindi tunachokuwa nacho ni kipindi kigumu sana na ni kipindi kibaya sana ndugu mpendwa. Mungu akusaidie. Heri mwisho mwema kuliko mwanzo.